Films, a new vision. Fabi TV tumekufikia. Umeiona hii pesa hii?
Mm.
Shilingi moja.
Mm.
Kama ikatokea umepata pesa kama hii, kila moja ananunua kwa laki 100,000.
Yeah. 100,000. Eh.
Itazame. Bongo Bongo Dar es Salaam.
Yaani kudarika walai. Nikizipata kwanza hizi hela, si nimezika wapi? Eh. Hizi zitakuwa humu. Kwanza tulia. Ah, jamani. Hey. Madeni yatakuja kuniua. Kabla ya Mungu nisaidie kwanza nipate hizi. Sasa hapa mpana. Wewe kwanza kaa hapa. Sasa simu yangu. Aya. Halo. Habari. Naitwa Jojo hapa. Niliona tangazo lenu kwamba mnanunua pesa za zamani. Kwa nikaona niwatafute kwa sababu mwenyewe hizo pesa ninazo. Hapa nina shilingi 10, nina senti 20, nina shilingi 1, pia nina shilingi 5. Na kake kwa magurumbasi. Ndio hapo napafahamu ndio. Sawa, nakuja sasa hivi. Sawa, asanteni.
Ndo hizi.
Ndio hizi hapa baba.
Sasa umezitoa wapi hizi?
Hizo alinipa marehemu bibi yangu.
Eh?
Alinipa kama ulisi bibi.
Bibi yako.
Ndio.
Sasa mimi hizi kila moja nitanunua kwa shilingi 10,000. Eh?
Ndio sawa.
Sawa sawa. Ziko 1, 2, 3, ziko 4. Haya, hapa nitakupa shilingi 40,000.
Sawa.
Haya. Mimi bwana kazi yangu kununua pesa za zamani na hapa pesa ipo. Kwa hiyo cha kufanya mama, 1, 2, 3, 4. Hii hapa.
Aya.
Kama itatokea umeiona hii pesa hii? Hii inaitwa shilingi 1. Kama ikatokea umepata pesa kama hii, kila moja ananunua kwa laki.
Basi hapa niachie nikatafute wenzio.
Hapana, hii nimeshanunua kwa mtu. Kwa hiyo ukizipata hizi kila moja ananunua kwa 100,000. Sawa?
Sawa, bye.
Haya, bye.
Bye.
Haya.
Fika salama basi nyumbani.
Ya.
Salama, nani mwenzangu?
Unaongea na Motown hapa. Nimepewa namba zako na rafiki yako. Nina hela za zamani.
Hizo hela za zamani unazo kama ngapi hivi?
Zipo nyingi tu.
Unapatikana wapi?
Mimi nipo hapa kwa Motown hapa duka langu.
Basi sawa, nisubirie hapo nakuja.
Sawa.
Haya.
Sasa bibie, mi bwana hela nilizokuwa nazo hapa ndo hizi hapa, na shilingi 1 na senti 50. Shilingi 1 na senti 50 hizi hapa. Nazo kama 10 hivi. Bado sijapata bahati ni wapi ambapo wananunua hizi hela, lakini mimi nimeambiwa hizi hela hizi ni dili.
Kweli kabisa, mbona hapa ushafika, wewe tulia tu.
Ndio.
Zipo 10.
Kama itatokea umeiona hii pesa hii? Hii inaitwa shilingi 1. Kama ikatokea umepata pesa kama hii, kila moja ananunua kwa laki.
Sasa bwana ndugu yangu, hasa hapo unataka katika hizi shilingi nikupatie shilingi ngapi kila hela ilokuwa hapa?
Mimi hapo dada, ukinipa hata kila hela moja shilingi 20,000 mimi nitashukuru sana. Hata shilingi 20,000 20 tu wewe nipe tu.
20 20. Kwa sasa hapa hizi zipo 10. Kwa 20,000 20 inamaanisha hapa 200,000, si ndio? Sasa yeye mshika kwanza. Sasa hapa mimi sina hela yote, sawa? Nakupa advance. Nikienda hivi nikirudi, nachukua mzigo wangu na mimi nakupa mzigo wako. Sio, umenielewa?
Haina shida, haina shida. Mimi hizi sitampa mtu mwingine zaidi yako wewe. Kwa hiyo ukija tu wewe ulizia Motown, hata usiponikuta wewe ulizia tu Motown, maana kuna rafiki yako ndo nilimcheki akanambia mcheki huyo.
Kweli? Usijali kabisa. Usijali. Hela hii hapa.
Na nitakutafutia na zingine maana hizi zinakuwaga ziko nyingi sana nyumbani kule.
Kweli? Wewe chukua chukua uko niletee.
Ndio.
Sasa hivi dili hizi. Haya basi sawa.
Kwa hapa bado 150,000.
Bado 150,000 sababu vizuri hapa.
Haina shida, haina 1 2 3.
Haya, nitakapoenda hivi nitakaporudi unanipa mzigo wangu.
Haina shida, hizi sizitoi hizi.
Usikute mjanja wa mjini bwana.
Haina tabu. Wewe ukija tu usiponikuta ulizia tu Motown utanikuta hapa.
Haya. Sawa.
Haya dada.
Haya.
Karibu. Wewe njoo bwana hapa nyumbani.
Pesa ya kazi gani wakati mimi ni mtu mzima na majukumu yangu na mambo yangu ya private? Ila nina shida nayo.
Unahitaji kiasi gani?
150,000.
Shida sio 150,000, una shida nayo ya kazi gani?
Bana, mimi nina shida nayo nyingi, sio lazima eti ujue ya nini wakati mimi ni mtu mzima utakuwa unanidhalilisha bwana.
Okay, 150,000 sio shida kwangu.
Okay babe, basi nipe.
Wewe nakupatia tu, sawa? Lakini make sure unarudisha na kukopesha.
Sawa, hamna shida. Mimi nahisi jioni yake tu nitakuletea pesa yako.
Okay, sawa.
Haya poa.
Yeah, hapa hivi.
Okay, thank you.
Niage basi bibi wangu.
Jamani. Okay, bye. Ah, poa basi. Bye.
Asante sana.
Ah, poa.
Haya. Binti.
Babu habari? Sasa hapa nimezipata zile pesa ambazo uliniambia pesa moja itakuwa na thamani ya shilingi 100,000. Hapa nimezipata sweet. Tutaonana wapi nikukabidhi?
Binti, kwa jinsi nilivyoyaona yale machepele yako, nikagundua fika kabisa kwamba wewe utakuwa na matatizo ya akili.
Kwa hiyo unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Ngoja nikuulize swali. Hivi uliona wapi kitu cha shilingi 50,000 kikauzwa kwa milioni 1? Huu utakuwa ni upuuzi wa kupuuzwa.
We mzee samahani, usinitoe akili, unanielewa eh?
No. Mama, hebu punguza ukali wa maneno. Mimi naomba nikutakie siku njema. Nadhani gemu yangu nimeshaweza kuimaliza.
Kwa hiyo wewe unajikuta tapeli, si ndio? Eh? Unajikuta tapeli na kwambia mzee nisikushike.
Mama, mimi naomba nikutakie siku njema. Eh? Deal done.
Kama unaiba iba lakini usiibe sana. Ukiiba sana inakuwa ni noma sana. Kama unakopa kopa lakini usikope sana.
The black, the big boss.
Ukikopa sana inakuwa ni noma. Inakuwa ni noma sana. Utashindwa kula na mwisho utakufa. Kama unasoma soma lakini usisome sana. Kama unaiba iba lakini usiibe sana. Ukiiba sana inakuwa ni noma sana. Kama unakopa kopa lakini usikope sana. Ukikopa sana inakuwa ni noma sana. Kama unavuta vuta lakini usivute sana.